Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana kuangalia kipindi ambacho kimekuja, kipindi kizuri sana ambacho ni kipindi ambacho tunaangalia michezo iliyokuwa tayari imefunguliwa katika ligi kuu ya Tanzania bara, na timu zingine na nyingi sana zishaleta wachezaji wake katika makambi na zingine zishafanya mechi ya kirafiki wachezaji wale ambao walikuwepo wa Kitanzania bara. Timu kama ya Yanga Sport Club tayari imeshafanya mechi ya kirafiki kujiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tulio nayo sasa hivi ni habari nzuri sana baada ya Rais Magufuli kutangaza kwamba ili corona iweze kuondoka Tanzania ni lazima tufanye kusajili, ni lazima tufanye kuianzisha ligi kuu ili corona iweze kuondoka. Maana imetambulika kwamba mtu anayefanya mazoezi hawezi kufariki kwa corona, ni vigumu sana kufariki kwa corona, maana imeonekana kwamba wachezaji wengi sana ambao wana mazoezi hawajazulika na corona, na wale waliozulika na corona kupata corona wengi shapona huko Ulaya. Katika habari hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuleta habari zilizo nzuri katika mambo haya na kwamba yani yule anayecheza mpira, yani anayechukua mazoezi yoyote yale ya viungo, pumzi yake, yani kifua chake kinakuwa vizuri na mapafu yake yanakuwa mazuri katika upumuaji, yanakuwa safi, alafu vile vile yanakuwa kwa mwili wake unakuwa na kinga. Kwa ni vigumu sana kuzulika na corona, maana corona ni ugonjwa unaovamia mapafu. Katika habari hiyo hapo tunaingia katika kile kitu ambacho tumekileta sisi ili tuwaambie habari kuhusu Yanga Sport Club ambayo inastahili kusajiliwa katika timu ya Yanga Sport Club, ambayo Yanga Sport Club wamefanya mambo makubwa baada ya kufanya mechi ya kirafiki kinyemela nyemela ni kimya kimya na timu inayoitwa Ifakara United. Ifakara United ambayo hiyo haipo mjini Morogoro, ipo maeneo ya Morogoro huko Kilosa kwa ajili ya kufanya mazoezi na Yanga Sport Club. Yanga Sport Club ilijichimbia kambi la kimya kimya huko wakati kipindi cha corona huko wakichukua mazoezi, lakini wakishinda magoli 7-0, 7-0 timu ya Kilosa ambayo inaitwa Ifakara United, ambayo sasa hivi sasa imeweza kufanywa kama majaribio na Yanga Sport Club. Yanga Sport Club wakishinda magoli 7-0. Hiyo mpira ulikuwa ni mpira mzuri, lakini kwa kusema ukweli Yanga ni timu ya ligi kuu, ndio timu kubwa hapa Tanzania na imeweza kufanya mambo yake, sababu wale pale wachezaji wa Kilosa United walikuwa ni wachezaji ambao wanaweza kucheza, lakini sio kucheza na Yanga Sport Club, nao walikuwa na fly kucheza na Yanga Sport Club. Mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya wachezaji wa Yanga Sport Club ambao ni wanachezea Yanga Sport Club wa kikosi cha kwanza, lakini ambao ni wa Tanzania sana, maana wale wa kimataifa walikuwa wamesafiri kwenda kwao na wanarudi kwa siku ya leo au kesho, ndipo wanavorudi na kupimwa ugonjwa wa corona, kama atakuwa nao unakuwa ni mzuri. Katika habari hiyo tupo katika habari hii kwa ajili ya mambo kama haya ili tuweze kuwaletea habari nzuri. Asante sana, usiendelea kusubscribe Vumbua TV, nami ndo FABIDIGO katika habari za michezo na ukweli katika michezo ndo kama hivyo ulivyosikia. Asante sana Wanavumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.